Hapa ni banda la AQRB, bodi ya usajili wa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi, iko chini ya Wizara ya Ujenzi. Ni bodi ambayo inashughulika na wataalamu ambao wamemaliza kozi za architecture kwa maana ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi kwa maana ya quantity surveyor, lakini kuna kozi nyingine kama interior designer, wabunifu wa ndani pamoja na wale landscape architects ambao ni wabunifu wa majengo kwa nje. Bodi hii ina matawi kwenye mikoa mitano: Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma na Dar es Salaam. Bodi hii inafanya semina mbalimbali kwa ile kuweka uelewa wa wataalamu wake kwa kupitia semina mbalimbali ikiwemo semina elekezi ambazo zinajulikana kama CPD zinafanyika kila mwaka mara mbili, na pia vile vile tunafanya uelewa au kuwaelewesha jamii na wananchi kwa kwenda mashuleni na kuandaa mikutano mbalimbali. Bodi hii inawasajili wataalamu wake kwa kupitia programu maalum. Programu ambayo inajulikana kama EAPP ni programu ambayo inaendeshwa na bodi hiyo. Inawajali sana wale wanafunzi wanaomaliza chuo na hiyo inawatrain chini ya miaka miwili, kipindi ambacho wao hupata nafasi kubwa sana ya kuwa kama ni professional registers. Lakini pia vile vile kuna wale ambao wako katika firm ambao zile ofisi zinazotambulika na bodi, pia nao hupata nafasi kubwa sana ya kusajiliwa. Lakini bodi hii inakwenda mbali zaidi, inafanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye miradi iliyodisainiwa na kujengwa na kusimamiwa na wataalamu. Kwa hiyo huwa tunafanya tunaita inspection katika kila eneo, eneo ambalo limepimwa na eneo ambalo halijapimwa. Kwa hiyo miradi yoyote inayojengwa katika maeneo hayo lazima iwe imejumuisha wataalamu wake na pia vile vile imesajiliwa na bodi. Kwa hiyo bodi inapata ithibati kubwa sana ya kuitembelea miradi hii. Na kama miradi haijasajiliwa, basi huwa tunatoa ushauri kwa wale ambao wanaendeleza ili kuweza kuhakikisha kwamba miradi hiyo inajumuisha wataalamu na kusajiliwa na bodi. Katika awamu hii ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, bodi ya AQRB imepata mafanikio makubwa sana. Kwanza kwa kujulikana zaidi kijamii na pia vile vile kiserikali. Katika miradi ya serikali kumekuwa na wataalamu wengi sana ambao ma-architect, ma-quantity surveyor na timu nyingine ambayo ilihusishwa katika miradi ya serikali, ingawa serikali iliweza kutumia mfumo mpya wanaoita kama force account, lakini pia bado tuliweza kutumia nafasi yetu iliyokuwepo katika serikali kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wanaingia katika mfumo huo ili kuhakikisha majengo yetu yanakuwa yako bora na salama na yalohusisha wataalamu wetu kikamilifu. Kwa hiyo hayo ni mafanikio yetu makubwa sana katika bodi ya AQRB katika nyanja hii ya miaka mitano ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Kuelekea uchumi wa kati, bodi ya AQRB imejipanga katika mambo mengi zaidi. Moja ni kuhakikisha kwamba wataalamu wake wanafanya kazi kwa uhalisia ili waweze kushirikishwa katika miradi mingi sana. Na pia vile vile imejipanga kuhakikisha kwamba wataalamu hao wanajiorganize katika kufanya kazi kwa pamoja ili kuweza kuwainua wale vijana wadogo ambao hawakuweza kupata nafasi katika kipindi kilichopita ili waweze kuendeleza na kujiendeleza katika fani nzima ya usimamizi na uundaji wa majengo hasa hasa ya binafsi na pia ya serikali kwa ujumla. Kwa kweli AQRB inasisitiza sana kwa wananchi na serikali kwamba katika kiangalia kwa upande wa serikali, hiki tunachokisema tunahitaji kutumia force account, lazima serikali itambue kwamba AQRB inatakiwa iwepo, kwa maana ya wataalamu wake architect na quantity surveyor lazima wawepo, hata kama mradi huo utatumia force account. Lakini pia vile vile tunapenda kushauri pia kwa jamii kwamba ni vizuri sana wakawatumia wataalamu hata katika maeneo ambayo hayajapimwa.
Kuhakikisha kwamba wataalamu wa architect na quantity surveyor wanakuwepo ili kusajili miradi yao na kuhakikisha kwamba wanawatumia ili kuweza kupata majengo bora.